Watu sita ikiwemo meneja wa kiwanda cha Deltons Beverage kilichopo Namanga wilayani Longido mkoani Arusha wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuzalisha vinywaji ambavyo havijathibitishwa ubora na mamlaka zinazohusika sambamba na kugushi stika za mapato za Tanzania, Kenya, Zanzibar na Malawi. Akizungumza mara baada ya zoezi la kuwakamata na kufunga jengo lililokuwa likitumika kuzalishia, mkuu wa wilaya Longido Marco Ng'umbi amesema licha ya kuzalisha vinywaji hivyo na kuweka kwenye chupa za kuokota jalalani, wafanyakazi wa kiwanda hicho ni raia kutoka nchi jirani ya Kenya ambao hawakuwa na vibali vya kufanya kazi hapa nchini.
Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya tulipata taarifa ya uwepo wa kiwanda kinachotengeneza pombe. Baadaye kamati ya usalama ilienda kwenye eneo hilo la kiwanda, tukakuta mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye kiwanda hicho. Kwanza, kile kiwanda kinazalisha aina ya pombe mbalimbali, na pombe hizo ni kwamba hazijasajiliwa kwenye mamlaka halali za kiserikali. Kwa mfano, kinazalisha pombe aina ya banana wine ambayo haijasajiliwa na mamlaka ya kudhibiti ubora TBS, lakini hawana leseni ya kuzalisha aina hiyo ya pombe. Kwa maana ya vibali walivyonavyo ambavyo bado pia havijathibitishwa ni vibali vya kutengeneza pombe aina ya Wasafi kama inavyoonekana hapa. Hasa pombe zote hizi mbili zimeingia mtaani na walaji wameanza kutumia. Wanatumia kitu ambacho ni kichafu, hakijathibitishwa na mamlaka zetu za ubora ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Lakini ndani yake kwenye eneo hilo tumekuta aina mbalimbali ya vifungashio vya pombe, ambapo bado anafungasha pombe kutumia makampuni mengine kama Diamonds kama unavyoiona hapa, lakini pia pombe nyingine kama Konyagi nayo pia inapekiwa katika eneo lile. Ukiachilia mbali hiyo, zipo pia pombe zingine za kienyeji zinatengenezwa kienyeji, lakini baadaye kuja kugenerate kuwa na testi ile ya banana. Vyote hivi vipo katika mazingira ambayo hajathibitishwa na mamlaka zetu za ubora. Ukiachilia mbali hiyo, vifungashio vingine, kwa mfano zile kreti, yapo makreti ya makampuni mbalimbali kama makampuni ya Coca-Cola, Serengeti, watu wa Safari, TBL na makampuni mengine. Hata kampuni yenyewe ya Banana haina kifungashio maalum, anatumia chupa mbalimbali za Windhoek, Budweiser, Heineken, Kilimanjaro na chupa zinazofanana na hizo. Kitu kibaya zaidi kuliko vyote ni kwamba baada ya kufanya pia upekuzi tukabaini kwamba kwenye pombe kama hii ya Konyagi ameweka stika ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini baada ya kukutana na wataalamu wetu wa TRA na kutumia mitambo maalum kama ipo kwenye mfumo wa malipo halali ya serikali, imebainika kwamba stika hii haipo katika mfumo halali wa serikali. Maana yake ni nini? Ni kwamba hizi ni stika ambazo ni za kugushi, lakini halipi kodi wala mapato halali ya serikali. Upekuzi ulienda mbali zaidi, tukabaini kwamba na stika zingine za nchi jirani. Kwa mfano hapa na stika za KRA, Mamlaka ya Mapato ya Kenya, zipo za Mamlaka ya Mapato upande wa Zanzibar, lakini pia zipo za upande wa Mamlaka ya Mapato wa nchi ya Malawi. Kwa maana pombe hii inatengenezwa hapa, inawezekana ikafungwa ikaenda Malawi, ikaenda Zanzibar, lakini isiingie katika mfumo ule wa malipo halali ya serikali. Sasa serikali maana yake nini? Kwamba serikali inakosa Mapato yake, na sisi kama serikali tuna kazi kubwa ya kusimamia ukusanyaji wa mapato. Tunawashikilia watu sita, mmoja akiwa ni mwenye kiwanda, kaimu mkurugenzi wa kiwanda hicho, lakini tunawashikilia watu wengine watano ambao ni raia wa Kenya ambao wameingia nchini na wanafanya kazi bila kuwa na vibali. Kwa hiyo mamlaka, idara ya uhamiaji itaendelea na jambo hilo. Lakini chupa hizi ambazo zinatumika kwenye kufungashia hizi pombe, zile chupa chafu ambazo zinaokotwa tu huko majalalani, zinakuja zinawekwa hii pombe. Lakini kwenye kiwanda chenyewe ni kwamba hakuna mtambo maalum unaotumika kusafisha zile chupa mpaka zithibitishwe kwamba sasa ubora wa usafi huu unaruhusiwa sasa kuweka aina hiyo ya kinywaji ambacho yeye anakiweka. Kwa hiyo ni chupa ambazo zinasafishwa, zimeokotwa majalalani, zinaletwa pale, zinasafishwa kwenye maji machafu, hazipiti katika mfumo wowote wa kudhibiti ubora wake, hatimaye zinawekwa hizo pombe. Pombe hii kwa mfano hii ya Wasafi imechukuliwa sample, lakini sample ile TBS hawajairudisha bado. Lakini kuna pombe nyingine aina ya banana ambayo sasa hiyo inatengenezwa, haijathibitishwa na mamlaka yoyote ya serikali, lakini imeshaingia mtaani na watu wanaitumia. Sasa sisi kama serikali tunaona hili jambo sio sawa sawa, kwa sababu lina athiri moja kwa moja afya za watu wetu, lakini na madhara pia kwa nguvu kazi kubwa ya vijana wetu ambao wako hapa. Vijana wadogo wakinywa hizi pombe wanaharibikiwa sana. Lakini kuna maeneo mengine pia tumepata cases nyingi hata nchi jirani kwamba watu wamekunywa pombe hizi, wengine wamepoteza maisha yao. Sasa sisi tusingependa jambo hili litokee kwenye maeneo yetu ambayo tunayaongoza. Kwa watu wote ambao wanapenda kuja kufanya kazi Tanzania, taratibu zipo wazi. Wafuate taratibu za kuingia nchini, wafuate taratibu za kupata vibali vya kufanya kazi. Wasipofanya hivyo watakumbana tu na mkono wa sheria. Na taratibu sasa hivi ni nyepesi sana. Unaingia kwenye mfumo, unapata vibali vyako, utaendelea kufanya kazi.
Kwa jina naitwa Edwin Changwe ambaye ni meneja msaidizi wa mkoa wa Arusha anayesimamia shughuli zote za forodha katika mkoa wetu mzuri wa Arusha. Sisi kama idara ya forodha, moja ya wajibu wetu ni kukusanya kodi ya serikali. Lakini pamoja na kukusanya kodi ya serikali, tunasimamia shughuli za kuzuia magendo, uingizaji wa bidhaa kinyume na taratibu za sheria na kanuni zilizowekwa na nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wenzetu baadhi ya wafanyabiashara wasio waaminifu wanafungua biashara za viwanda ambazo ni za vinywaji vikali. Si kitu kibaya kufungua kufanya uwekezaji katika wilaya yetu, lakini ni vizuri wakati wowote ambao mtu anapofanya biashara afate taratibu na misingi ya nchi. Na katika uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alitufikisha mahali ambapo tulifika kwenye kiwanda cha mtu anazalisha vinywaji vikali. Baadhi vinaitwa, tulivyokuwa tunaviangalia, vingine vina majina mbalimbali, ambavyo hivyo kwa mujibu wa sheria yetu ya kodi vinapaswa kabla havijauzwa, havijaingia sokoni, ili kuleta biashara linganifu, lazima vikidhi mahitaji muhimu ya kisheria. Kwa mfano, kabla hujauza, kwanza lazima uwe umeidhinishwa na kwa mfano inategemea na bidhaa. Kwa mfano ni kama ni kitu watu wanakwenda kula, basi lazima TBS na TMDA na mkemia mkuu wa serikali na wengine wanaohusiana na kutoa vibali katika hiyo biashara au bidhaa hiyo inayokwenda kuliwa, wao wametoa vibali kwamba inafaa kuliwa. Lakini hawa wenzetu wafanyabiashara ambao wanaamua kufungua viwanda bila kufata hizo taratibu, na wakiwa wamekwepa hizo taratibu, wanaingiza hizo bidhaa kwenye soko.
Na kuviuza. Kwa kufanya hivyo wanaisababisha serikali yetu kupoteza mapato. Mfano, katika hili zoezi tulipopitia tu haraka haraka na kuangalia, tumeona kuna zaidi ya milioni 100 kwa haraka haraka katika hivi vitu ambavyo tumevikuta ambavyo na stamp ambazo zimekutwa hapa. Kwa hiyo hii inawafanya baadhi ya watu kukwepesha kupitisha bidhaa nchini katika njia halali na sahihi zilizoidhinishwa, then watasababisha hizi bidhaa ziingie kwa njia ama nyingine zisizofaa au kuzalishwa isivyo halali na kubandika stamp ambazo sio halali. Tunashukuru kwamba Mamlaka ya Mapato imeweka utaratibu wa hakiki stamp, ambapo tumekuwa tunaendelea kuwaelimisha wananchi kwamba kabla hawajatumia hizi bidhaa wajaribu kuangalia kupitia application yetu ya hakiki stamp ili kujua kwamba hii bidhaa ni halali au sio halali. Lakini ni walaji wachache ambao wanaweza wakaelewa hili.
Ya kuna sampuli ambazo tumechukua kwa ajili ya kwenda kudhibitisha ubora wake, then majibu yakishatoka tutajua je, hizo bidhaa zilikuwa ni salama kwa watumiaji au sio salama kwa watumiaji.